Siku zinakaribia za kuanza kwa hatua ya makundi michuano ya Kombe la Shirikisho barani Afrika CAF na Ligi ya Mabingwa barani Afrika CAF. Jukwaa hili la Mbwaduke Stats Sport Next Level kuelekea katika mechi hizo, tumekuwa tukifuatilia kwa karibu mwenendo wa wapinzani wa wawakilishi wetu katika michuano hiyo. Namaanisha wapinzani wa Simba katika kundi lake la A Kombe la Shirikisho barani Afrika CAF, na pia wapinzani wa Yanga katika kundi lake la A Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Tunatambua Simba katika kundi A Kombe la Shirikisho barani Afrika CAF wako na wapinzani gani? Wapo na Bravos do Maquis ya kule nchini Angola, CS Sfaxien ya Tunisia pamoja na CS Constantine ya kule nchini Algeria. Yanga tunatambua nao pia wako kundi A na nane? Wapo na MC Alger Algeria, wapo na TP Mazembe ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini pia wapo na Al Hilal Omdurman ya nchini Sudani ikiongozwa na mwalimu Florent Ibenge. Sasa katika kutekeleza hilo leo hii, hebu tuanze kuangalia mwenendo wa Bravos do Maquis ambayo yenyewe timu hii ya kutoka kule nchini Angola inayoshiriki ligi kuu ya nchi hiyo itwayo Girabola ndiyo itakayoanza kucheza dhidi ya Simba katika kete yake ya kwanza ya hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika. Inatarajiwa tarehe 27 mwezi huu wa 11 ndipo Simba watateremka dimbani jijini Dar es Salaam kucheza dhidi ya Bravos do Maquis katika mechi yao ya kwanza. Sasa hivi sasa mwenendo wa Bravos do Maquis ukoje kulinganisha na wawakilishi wetu Simba katika kombe la shirikisho kwenye kundi hilo la A? Hakika mwenendo unavutia, unatia matumaini kwamba wekundu wa Msimbazi Simba kama inavyoonekana kwenye makaratasi kuwa ndiyo timu kubwa katika kundi A inakwenda kufanya vizuri katika mechi hii ya kwanza. Alimradi tu mwalimu Fadlu Davids na wachezaji wake wawe katika kiwango bora cha utimamu kuelekea katika mechi hiyo, kwa sababu kwenye makaratasi namna Simba inavyoendelea katika ligi kuu Tanzania bara kulinganisha na Bravos do Maquis katika ligi kuu ya Angola, unaona kana kwamba hakuna kikwazo chochote kwa Simba kufanya vizuri katika mechi hiyo. Alimradi tu kilichobaki ni kuupa heshima mpira wa miguu kwamba mechi yoyote lazima iheshimiwe ndani ya dakika 90. Lakini kuelekea mechi hiyo mambo yanaonekana ni bam bam, mambo mazuri kwa Simba, mambo mazuri kwa Watanzania. Ni kwa sababu gani? Sote tunatambua Simba mnyama hivi sasa ingali na mwenendo mzuri tu katika ligi kuu Tanzania bara, kwa sababu imecheza mechi 9 kabla ya mechi yake dhidi ya KMC. Katika mechi 9 Simba imeshinda 7, imetoa sare 1, imefungwa 1. Matokeo yake ni nini? Ina pointi 22. Katika mechi 9 ilitarajiwa Simba iwe na pointi 27, lakini kuwa na pointi 22 maana ukiweka 27 ukizidisha kwa 100 unagundua kiwango cha ufanisi cha Simba performance ni around 81%. Simba inashiriki ligi kuu Tanzania bara. Lakini vipi kuhusu wapinzani wao? Hapa namaanisha Bravos do Maquis. Bravos do Maquis katika ligi kuu yao ya Angola mpaka sasa Bravos wameshacheza mechi 8 katika ligi kuu yao. Wameshacheza mechi 8. Katika mechi 8 Bravos wameshinda 3, wametoa sare mechi 4, 4 draws, wamefungwa mechi 1. Matokeo yake ni nini? Matokeo yake wana pointi 13. 3 mara 3 kwa sababu wameshinda mechi 3, 9 jumlisha na pointi 4 za sare, wana pointi 13. 13, lakini walipaswa wawe na pointi 24 kwa sababu wamecheza mechi 8. 8 mara 3 kama maximum points ni mechi 20, ni pointi 24. Kwa hiyo ukiweka hapa 24 uzidisha kwa 100 kupata kiwango cha ufanisi, utagundua Bravos do Maquis performance yao hivi sasa ni around 54%. Sasa Simba ni 81%, Bravos do Maquis 54%. Hapo unapata matumaini juu ya kwamba Simba kuelekea katika mechi hiyo ingali bora zaidi kulinganisha na Bravos do Maquis. Licha kuangalia rekodi za CAF kwa viwango vya ubora, inafahamika Simba ni bora zaidi ya Bravos do Maquis, lakini kwa mwenendo wa sasa, current performance, Simba iko vizuri zaidi. Na ikumbukwe Ligi Kuu Tanzania Bara ni ligi ya 6 kwa ubora barani Afrika, ikizidiwa na ligi kuu ya Misri, Morocco, Algeria, Afrika Kusini na Tunisia. Lakini ligi kuu ya Angola, Girabola, ambayo wao Bravos do Maquis ndio wanashiriki, ni ligi kuu namba 8 kwa ubora barani Afrika. Yaani baada ya Tanzania inayoshika nafasi ya 6, inayofuatia ni ligi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, halafu ndio inafuatia ligi kuu ya Angola. Kwa hiyo kwenye ligi ambayo kulinganisha na Tanzania ni ligi Nyepesi kulinganisha na ligi kuu ya Tanzania bara ambayo ni nzito zaidi ya Angola, lakini bado Bravos do Maquis performance yao ndio 54%, wanashika nafasi ya 4 hivi sasa kwenye ligi yao. Vipi kuhusu mabao? Mabao Simba tunatambua kabla ya mechi yao dhidi ya KMC, kwa maana kwamba baada ya kucheza mechi 9 Simba ana mabao 17 wakiwa wameruhusu mabao 3. Wao Bravos kwenye mabao Bravos wao mpaka sasa wana mabao 10, wameruhusu mabao 7. Goal difference tunasema tofauti ya mabao ya kufunga na kuruhusu ni mabao 3, ila hali Simba ni mabao 14 GD. Kwa hili bado ni eneo lingine linaonyesha Simba ni bora zaidi kuliko Bravos do Maquis. Wafungaji wao mpaka sasa anaongoza kwa mabao ni Nigo, ana mabao 3. Kuna Ferreira Estevao ana mabao 2, wengine wana mabao moja moja kama João Paciência. Hao tutawajadili mchezaji moja moja, lakini kwa maana ya timu kwa ujumla mpaka sasa mwenendo ndio huu. Lakini kuna jambo lingine muhimu zaidi ambalo hili linaweza kuwa habari njema katika maandalizi ya Simba kuelekea mechi hii. Tunatambua Simba kwa sasa jicho lake, concentration yake, umakini wake upo katika ligi kuu Tanzania bara. Lakini tunajua vile vile kwamba benchi la ufundi lingali likitumia wataalamu wake, maana ni jopo lenye wataalamu wengi, linafuatilia mwenendo wa wapinzani wao kwenye kundi A wakiwemo hawa Bravos do Maquis. Bravos do Maquis, taarifa ambayo tunasema ni njema katika maandalizi ni kwamba mpaka sasa kwenye yale mabao 10 waliofunga wakaruhusu mabao 7. Haya 7 walioruhusu yote wameruhusu kipindi cha pili. Ni kwa sababu gani? Vijana hawa wa kocha Mario Soares kipindi cha pili huonekana kana kwamba wanakata moto, huonekana kana kwamba sio tu kifiziki kwamba kuchoka kimwili, bali pia kiakili. Ni kwa sababu gani? Ni kwamba haya mabao yote wameruhusu kipindi cha pili. Kipindi cha kwanza wanakuwa active zaidi kimwili, kwa maana stamina, physique na kiakili, lakini kipindi cha pili huwa wanachoka, kama sio kimwili basi kiakili. Ndio maana wanaruhusu mabao yote, 100% mabao yote walioruhusu kati ya hayo mabao 7 wameyaruhusu katika kipindi cha pili. Na kwa kuzitaja tu dakika ambazo huwa wanaruhusu mabao mpaka sasa, haya mabao 7 wameruhusu katika dakika zifuatazo: dakika ya 56 wameruhusu bao, dakika ya 57 wameruhusu bao, dakika ya 62 wameruhusu bao, dakika ya 75 wameruhusu bao, dakika ya 78 wameruhusu bao, dakika ya 85 wameruhusu bao, dakika ya 90 plus 4, yani dakika 4 za nyongeza za mchezo mmojawapo waliruhusu bao. Ndipo unapata mabao 7 hapo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hakuna bao liruhusu kipindi cha kwanza. Sasa wanakwenda kukutana na Simba. Simba ambayo mpaka sasa katika mechi 9 ilizocheza za ligi kuu Tanzania bara, Simba kwenye mabao yake 17, 8 imeyafunga katika kipindi cha pili. Kwa hiyo tunaona ni takriban 50% ya mabao yote inafunga katika kipindi cha pili. Maana yake ni kwamba inaweza ikanufaika na kasoro hii na udhaifu huu wa Bravos do Maquis wa kuruhusu mabao 100% katika kipindi cha pili. Lakini mwisho wa siku itategemea mpaka kufikia tarehe 27 katikati hapa nini kitatokea. Uzuri wake tu ni kwamba Simba inafunga mabao yake nyakati zote, kipindi cha kwanza, kipindi cha pili, na kwa idadi nzuri tu. Kwa sababu hiyo itakapocheza dhidi ya Bravos do Maquis ya mwalimu Mario Soares, matumaini ni kwamba Fadlu Davids atawatumia vijana wake vyema kuhakikisha wanapata ushindi mnono, ushindi mzuri wa kuwaweka katika nafasi nzuri tangu mwanzo wa kuanza kwa hatua ya makundi ya michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika CAF. Leonel Ateba Mbida yupo kwenye kiwango bora, Steven Desse Mukwala, lakini Kibu Dennis Prosper, Joshua Budo Mutale, Deborah Fernandez Mavambo, Fabrice Luamba Ngoma, Edwin Charles Balua anapata nafasi, Ladack Chasambi, mabeki wao Shomari Kapombe, Mohamed Hussein Tshabalala, wote kwa ujumla na golikipa wao Musa Kamara, mabeki wa kati akina Che Malone Fondoh, Chamou Karaboue, Abdulrazak Hamza. Kwa ujumla tu Simba nzima wanaonekana kwa kwenye kiwango bora. Cha muhimu ni kuombea wawe na utimamu wa kimwili kuelekea katika mechi hiyo, maana majeraha ni adui mkubwa kwa wachezaji wa mpira wa miguu. Habari kubwa ni kwamba kuna matumaini mema katika mechi hiyo ya Simba dhidi ya Bravos do Maquis kufikia leo hii, kufuatilia mwenendo wa timu zote mbili katika ligi kuu zao. Mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, Una share, una comment na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.